Ndio viingilio vyetu sisi Young Africans kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, mchezo ambao unakwenda kutafutia tiketi ya kwenda hatua ya makundi inshallah kwenye Champions League. Sasa mechi iliyopita ya kimataifa dhidi ya Asas ambao tulicheza nyumbani, tulikuwa na mtoko wa Max, tukasema ile siku inaitwa Max Day. Lengo kubwa tuliwaeleza, sisi tumekuja kitofauti kidogo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu zote za kimataifa tutakwenda kuzibrand kwa jina la mchezaji, na mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu na wapenzi, watatembea na njia hiyo kuelekea kwenye huo mchezo. Lazima kuwe na mtoko, na jambo kubwa la kihistoria kama hili, mtoko wake lazima pia uwe mkubwa. Jana nilipita saluni kidogo usiku nikatesti vitu testi kidogo vitu jana. Shabiki mmoja wa Yanga kama saa 6 hivi usiku akanitumia video, kajipiga poda kwenye nywele, nywele nyeupe namna hii akanambia, msemaji, ukienda na Pacome nimeshaenda. Kaambia sasa sikiliza, kesho tuna press tutatangaza, mimi ni paka ni dawa tu sijapiga bado vitu. Akaniambia sawa. Kwa hiyo kesho, siku ya Jumamosi ambayo utakuwa ni mchezo wetu wa Al Merreikh. Mchezo huu kulingana na historia ambayo tuko nayo, nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi hapo ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue, na tuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki, na hii itaitwa Ki Day. Ki Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo, tafuta pens. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta, na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu. Hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ni babu mwenye nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako Azam Complex. Una usafiri wako, sio siku ya kuendesha siku hiyo. Paki, piga njunga yako, shika funguo yako, tukutane wapi? Azam. Hiyo ndio key day. Tunakwenda kuufungua ule mlango tulioshindwa kwa muda mrefu. Tunakwenda kuufungua safari hii. Na tunaufungua wote kama Yanga. Kila mtu. Usibishane na mtu. Wewe chukua funguo yako kwenye kidole hapa, itikisi hapa. Na anafungua. Gee funguo wewe.
Wageni au
lete funguo. Lete vitu. Kama hivyo sasa. Rusha, wewe rusha tu kijana. Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana? Ni hapa. Hii ndio key day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba, ndani ya nyumba yako kuna kolo, mfungie.
Mwambie leo sikai humu ndani, naenda Azam Complex kwenye key day. Sholo Mwamba aliimbaga ile nyimbo, aliimbaje ile? Unaonyesha kama wewe ni mwana Yanga unaonyesha funguo. Nitafutie namba ya Sholo Mwamba. Abadilishe kidogo pale. Kama mwana Yanga siku ya Jumamosi unaonyesha nini? Funguo. Piga njunga yako vizuri, paka mafuta. Unajua mguu la yake upaka mafuta bwana. Sio mguu unakuja Azam Complex mguu umepauka, hapana. Piga mafuta vizuri. Mguu ng'ae, piga kijunga chako, piga buti, piga jezi ya Young Africans, mkononi unaenda hapa. Waambie tunakuja hapo kufungua mlango. Na huu mlango nawaambia sio El Merreikh, yeyote angekuja tungeufungua hapa. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo mashabiki wa Yanga bidi tuifanye siku ya Jumamosi. Pale kwenye pichi pale tunamwachia Gamondi pale. Tunamwachia Gamondi, tunawachia kina Pacome wakaifanya ile kazi, kina Muda, kina Jobu. Sisi wana Yanga wote, lengo letu namba moja ni kwenda kuufungua huu mlango. Na inshallah funguo hizi zikiunganika zikiwa nyingi, zikiwa nyingi hizi funguo, kelele zake zikasikika pale Azam Complex, Yanga tunakwenda makundi. Yanga tunakwenda group stage ya Champions League. Nirudie kuwaomba wana Yanga, Jumamosi ni key day. Huna haja ya kuanza na Azizi. Kwa hiyo tu key day wataelewa. Na mtoko wetu nimwambia ni njunga, jezi, funguo mkononi. Tunakutana wapi? Azam Complex. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye Max Day tulishirikiana, mlichomekea. Na hii nione vinjunga. Pishana pale nani? Mavala sijui nani nani, mnapiga vinjunga pale. Nakutana pale Azam Complex na nyie mnapewa eneo lenu pale. Mnakaa mnaripoti. Muhimu, nasisitiza tena, mguu uwe na mafuta. Piga mafuta yako vizuri, futa likolee kwenye paja. Nakutana na Azam Complex. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali niyapokee, tumalize hili jambo tukaanze kuifungua siku yetu ya funguo kuanzia leo. Karibu na